Naitwa Fatuma Mjungu, ni afisa uhamasishaji jamii kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Tuko katika kampeni kuelekea maadhimisho ya siku ya wachangiaji damu duniani ambayo yanafanyika Juni kila mwaka, Juni 14 kila mwaka. Dunia na Tanzania tunaenda kuadhimisha, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba miaka 20 ya uchangiaji damu, asanteni wachangiaji damu. Hivyo mimi kama afisa uhamasishaji nawashukuru sana Chuo Huria au shule ya Ukonga Skillful kwa kushirikiana nasi katika hizi miaka zaidi ya 10 tumekuwa tukifika hapa na mwitiko umekuwa mzuri sana. Hata kwenye data zetu ukiangalia kila mwaka wanachangia mara tatu mara nne na mwitiko ni mkubwa. Hii ni kutokana na ushirikiano mzuri wa uongozi wa hapa Ukonga Skillful. Unajua, ukipokelewa vizuri na viongozi wakikupa ushirikiano, lazima hata wale anaowaongoza lazima waitike. Hivyo natoa wito kwa taasisi nyingine kutoa ushirikiano katika zoezi hili, kampeni za kuelekea siku ya wachangiaji damu duniani, ili tuweze kupata damu ya kutosha kuweza kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanahitaji tiba ya damu. Kumbuka kwamba hakuna mbadala wa tiba ya damu. Jinsi Mungu alivyoweka damu lazima itoke katika mwili wa binadamu na sio vinginevyo. Hivyo naomba tuweze kuunga jitihada za serikali ya awamu ya 6 katika kuokoa maisha ya mama na mtoto. Serikali ya awamu ya 6 imeijengea uwezo, yani Wizara ya Afya tangia serikali ya awamu ya 6 imeingia, unaona kwamba vifaa tiba vipo. Kwa hiyo ni sisi Watanzania tu kuitika katika kuweza kujitolea damu ili tuwe na damu ya kutosha hapa nchini. Ukiangalia tulikotoka, manake uchangiaji wa damu umeanza hapa nchini kuanzia mwaka 2004. Kwa hiyo mwaka huu 2024 tunatimiza miaka 20 ya mpango wa taifa wa damu salama. Hivyo tunaangalia tulikotoka. Mwaka 2004 tulikusanya makusanyo ya chupa 65,000, lakini sasa hivi tunaendea, tumekusanya mwaka 2022-2023 tumefanikiwa kukusanya chupa 498,000 sawa na asilimia 84 za damu. Hivyo nawapongeza sana Watanzania, tunawashukuru sana wachangiaji wote wa damu, na naomba mimi kama afisa uhamasishaji tuendelee kuunga jitihada za serikali katika kupunguza vifo vya mama na mtoto ambavyo vinatokana na upungufu wa damu hapa nchini.